Tumebakisha siku zetu chache, tuendelee kujipinda kwa ibada, wala tusichoke. Tunamwomba Allah atukamilishie idadi ya masiku yaliyobakia na tuingie ndani ya siku ya Eid hali ya kuwa tupo wazima wa afya, na tuondoshee huzuni na matatizo, ili tuwe na furaha tamu siku ya Eid. Nasaha zangu huenda nisipatana nafasi hii ya kuzungumza na nyinyi, nasaha zangu, taawanu ba'dukum ba'da, saidianeni baadhi yenu kwa baadhi yenu. Mnajua na hali zenu, kila mmoja awe na furaha siku ya Eid. Katika yale ambayo yamesunniwa na watu wengi wameyahama ni kulishana chakula, la siyama fi dhaka al-yawm. Baada ya uwanjani pale kutoka, ukachukua baadhi ya ndugu zako wachache ukaenda nao kwako kala nao, ni kheri. Jua huyu ndugu yangu, basi kamchukua ukaenda naye nyumbani kwako, sema twende nyumbani ili ukapate chai ya nyumbani. Pengine alikuwa na mawazo kutoka hapa uwanjani anaelekea wapi, na ukizingatia Eid yenyewe imetofautiana, vioski havijafunguliwa, hatajua elekea wapi. Basi safari yake ya mwisho Masjid ya Aisha, maskini taangalia tende zimebakia hapo au daku iliyobakia jana, hakuna jingine. Ukimwambia twende nyumbani, alhamdulillah, uwe moyo wake unapasuka kwa furaha, sema alhamdulillah. Kwa hiyo saidianeni, hili jambo muhimu muhimu. Kuwa na desturi siku ya Eid usile peke yako. Muda wa kuwa una uwezo, kuwa na desturi hasa kuwachukua ndugu zako kwa uwezo wako ulionao. Kama na uwezo wa mtu mmoja, wawili, 20, 40, 100, chukua. Sawa. Allah tuwafikishe katika hilo na ajalie salama. Hii nasaha ya kwanza, lakini nasaha ya pili nazirejea za mwaka jana pia nilitoa. Siku ya Eid, siku ya furaha, basi bakie furaha. Wale ambao wameshaoa na watoto, wapeni furaha na familia. Yale makasiriko ya kila siku, siku hiyo bora yawache kwanza. Masjid Aisha hapa yaweke kwenye makabati humo, afu na nyumbani enda kuona furaha yako. Kuna watu wamezoelekana mle nyumbani mwao, akiingia absul wajhi, uso wake umekunjika hivi. Ndio umezoea hivyo familia kwamba tayari kishaingia robot, kila mmoja hofu imemjaa. Siku ya Eid msiwe hivyo, jichekeshe hivyo hivyo, hata kama huna cha kucheka, jichekeshe ili wale watoto wajisikie na amani. Wallahi alazim, ukisoma katika tarajum za wanawachuoni siku ya Eid wanavyofanya na watu wao, utashangaa, na wanawachuoni ni wakubwa kabisa. Nini kachezeni na watoto wenu na wake zenu, fukuzaneni na vitu vingine vyote vifanyeni ili ile furaha idhihiri kweli. Na ndio maana sisi tuko tunacheza mpira wenyewe. Sisi hapa Masjid Aisha, Masjid Aqsa, tunakusanyana siku ya Eid tucheza mpira, tufurahi. Mpira wengine hatujui, hizo mbio hatuna, si ndio? Vitumbo vimekuwa hivyo, mpira ule pale, goli lile pale, unataka ushinde walau wange historia kama nimeshinda. Kila ukijitahidi kwenda mbio, mpira haufikii, mpira wenyewe nao hausimami, uendelea kwenda. Sababu wewe na goli peke yako, kipa kishalala kule, kipa yenyewe naye si kalala kule, na wewe goli mpira ule pale, wakimbia, ukifika ule mpira nguvu zishaisha, piga shuti kile kipira na kidogo kidogo pa chaishia katikati ya mstari wa goli, sababu nguvu huna tena. Lakini wale watu wa pembeni wanacheka, wala hawakulaumu kwamba wamefanya ujinga, wanacheka. Basi furaha imepita, ile Eid tayari imekamilika. Na mara hii inshallah tunayo mechi yetu inshallah, waliooa na wasiooa. Maana tulipanga wenye wake wawili na mke mmoja, tukakuta wenye wake wawili tupo wachache, utatuonea hawa. Japokuwa hata tukiwa watatu sisi kula nao kwa wawili tu basi, tuna mipango mingi ya kuwafunga, lakini tukasema basi tunaweka waliooa na wasiooa. Kwa hiyo mechi ile inshallah pia ipo katika jambo la kukamilisha furaha, nitatolea maelezo inshallah. Hii katika nasaha ambazo nimependa nizitoe, na biidhnillahi tabaraka wa taala tunamuomba Allah azza wa jalla tuwafikishe. Sawa, hayo ni katika ambayo nimependa niyazungumze. Jambo la mechi inshallah lipo, na tulitaraji tucheze mpira uwanja huu, lakini mpaka sasa hivi magoli hayajawekwa.